Wandugu zangu, nataka niseme ya kwamba hapa duniani tunapoishi kuna vitabu viwili tu, Qur'ani na kitabu cha Biblia. Ndio vyenyewe viko hapa duniani hivi vitabu viwili. Na ndio maana nimesema sababu ya kwamba hivi vitabu hivi Waislamu wanatushinda sana, kwa sababu Waislamu madaraka ikiisha anajitokea mwingine anaingia bila kugombania cheo, bila kuuana. Lakini sisi Wakristo tunagombania vyeo sana, vyeo sana, na ndio maana mauaji iko mingi sana kwa sababu ya kugombania cheo. Tuachane na hizo hali za kugombania cheo, wa ndugu zangu wa Kristo, kuwekeana masumu manani mamilambo masisi, yani hiyo hivi vyote kabisa sijui kama ni kwa ajili ya nini. Kwa hiyo wandugu zetu Waislamu wanatushinda sana kwa sababu hawakuwaki na hizo hali za kugombania cheo. Hiyo ndio nimetaka niseme, Biblia na Qur'ani tu ndio vitabu viwili kuu hapa duniani. Asanteni sana na Mungu aweze kutubariki kwa haya machache. Banduko chane Babembe ali ino nyumwana jingo tibili mumbike mweno kambe. Bandoko chane nimomona bechu bakele shito otole mokelelela. Twatuikana na bukele shito kabisa. Twaechwa na Besilamu, Besilamu batuwita nike mbesilamu mule Babembe manga sana ibachanga yini ni ibangwa yini audio. Twapaswa twa Besilamu kura sawa Besilamu tabakyo obachinwali chigombania cheo kabisa kabisa. Mungu beni wa obwelani bobe lobe lusuku lwawa o matu esasiba wabutumia asukumanga kwanza, wabutumia asukumanga sasa washipaswa matu ongino baingelekyo sehemu owa moneni wa oni washichwingelano wa kamu ya makongo kamu ya ole oyo anlondela binlondela sababu ochwanga mizinobe hikwele ali bene bechu Abembe otomokililila na bange batu bose na onu itapita patole bakele shito to bakele shito twaechwa na Besilamu manga yeta manga Besilamu batweta manga sababu ekyo hali tayapendeza tomo ete tibe ete tole bakele shito tole bakele shito nkele shito chuka chuka mima mwikyo ngwichichi bibi obole nkele shito ondonge twalie ndole nkele shito nchikao na waretari ole mwelela batu lakini wabole nkele shito toshitende na jirani nobe bibi bokele shito bwetu bolale nde tole iga iga tole emambo miiga iga tole eto yani tutushata emo kama tumuyao makanisa ele bora tunalole ainosi tomango oya atakila mtu amango oya kama oyo eswe kawingela mobe nyumba wasali mobe wao tumucho onyeshana mali maveste tu na mambo maajabu ajabu. Obe mchungaji mwenyewe tu tomo olola kanisa to omone hata chobe ali chiki wa chino uji mimi shike kama muike maana muji mimi maana muji mimi yani obe mwenyewe ondi onda sana. Besilamu tabashibibyo, Besilamu tabashibibyo bitokyo eta eta bechu bakele shito tume tumuchimbele chana na bechu oni mone te tomu ibe ibe te tuiki eskale nkele shito benye ama mwanadamu benye na chimbela Mungu bibuke bukyano situ ibi toma tuyanga yanga nabo mba achana babesilamu tonamona le bachana ti mjinga mjinga ibe a masese bwase eh osange machana omwesilamu mavazi make bibi tutukyo tangu yungu abole bechu akele shitu bikyo tango kwatabane yetu baisilamu tutukyo tango amona aibu wabole mchungaji watedebedesha kaboka emomone a kaboka yobe mchungaji emomone a ye tumuya ole kabisa tumuya ole nabe choni ibi ibi adibo nilenkele shitini nabo cha nyumba ya bushi Mungu kabisa inoike mwana ni mike sana to etana ke achi ni kiungu baba to pita pita pa bibyo makanisa na shimona kama ikiwale kweli kale kibita pateli nita koma nyibwe tu wiki tenda sana kanisa shiki toma tu e o otuige Na etu nimo takitenda tuheshimie bachungaji lunge. Batumanga tabamu ondi heshimu bachungaji sana. Mchungaji ale soki ale anaki olekela mchungaji ochangile byangene shimwindo wa muntu omtandao ila tomotaka tomato emabadiriko matomo ya mali tamashi sawa mabadiriko matomo ya mali. Mchungaji ana haki olekela, mchungaji ana haki obola toka hapa umato ano twafunga obe achi ana haki ale soki wa kiroho. Lakini imomona makanisa vurugo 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 totokyo tango enda picha ya batemwe, totokyo enda picha ya bakatolika, totokyo tango enda picha ya chinga kanisa bichikyo banalembe makanisa. Lakini usangasanga kanisa mule vurugu vurugu minongono big mtu anataka oma to ayo shuhudia amushuhudia mchungaji wa meshima na bodi ya kanisa ya mala nto heshima ayo shuhudia, lakini benyo alunge mwanjito akyuntu minongono minongono ya emakanisa tole anena chichwali tubadiri e nkele shito sangasanga mabele male bwase macho mchungaji mabele male bwase eh? Ele eo eh? Wandugu zangu, niko nataka kusema ya kwamba nimeshasema hii audio tumeigabua. Nimeshasema lugha yetu ya Kibembe. Sasa nataka niweze kupasha watu wengine ambao wajuake lugha ya Kibembe, kwa sababu Kibembe kuna wandugu wengi hapa kambini hawajuaki Kibembe. Nataka kusema Wakristo wenzangu, makanisani huku tunapokwenda tuko tunajidanganya, na kuanzia wachungaji na sisi Wakristo wa nyamunyamu ambao hatuna vyeo makanisa, tuko tunadanganyana. Wandugu zetu Waislamu hawako na hizo tabia za ujinga. Hawezi kuta ndugu she amuue she mwenzake kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya madaraka, uchu wa madaraka. Muislamu hawako hivyo. Waislamu Mungu awabariki sana. Na sisi ni bora tuwape Waislamu kura, kwa sababu wandugu zetu Waislamu wanaendeshana vizuri. Waislamu hapa misikiti ni ndogo, lakini sisi makanisa hapa kambini inajaa sana. Sijui kama inajaa ni ya nini. Kanisa ziko hivi, masepeza, maetawala, makobe, makatolika, wandugu zetu wa Marikia, wa Ubembe, Mungu awabariki sana. Wandugu zetu hao wa Marikia sio wachoyo kabisa. Mimi nimeshawaona alizao wako wake wachoyo, wandugu zetu wa Marikia. Watu wazuri tena wastaarabu wazuri, hawana uchokozi na mtu wa ndugu zetu wa Marikia. Naomba ili wa ndugu zangu wa Marikia mtanisikia tu kwenye mtandao jinsi ninavyowasifu. Na Mungu aweze kuwabariki sana wa ndugu zangu wa Marikia wa Ubembe. Kwanza nyinyi ndio Wabembe ansampursa. Mia kwa mia nyinyi ndio Wabembe kabisa wa ndugu zangu. Sifanyi hivi ni unafiki, kwa sababu mimi nawajua sana, mko watu wazuri. Tunapokwenda pale sisi ambao hatukwaki tunasali, na kuna siku moja tutabadilika tu, tutabadilika. Wakristo wengi watakuja huku na Mungu mnawakokota tu na kuwapa neno la Mungu, kwa sababu niko naona kwenye tuko tunaenda sisi Wakristo. Kuna siku moja tutabadilika tu, tutabadilika wote tu. Kama watu wengi watakwenda kwenye ndugu zetu Waislamu wajendee, wengine akawa wataenda huku na huko. Kwa nini wa ndugu zetu wa Marikia waende tu? Kwa sababu yenye tuko tunafanya sisi Wakristo havifanani na Ukristo. Utakuta mke wa mchungaji maziwa iko wazi, bibi ya mchungaji anavaa nguo nyepesi sana. Kwa nini hatutaki kujiheshimu? Nyinyi wabibi wa wachungaji na mchungaji mwenyewe kuvaa nani debedesha. Ha? Huku mchungaji ama ukwaje? Tabia zako siku zinaendeleaje? Na kusema sana vya mafumbo. Naonaka wengine wanapofundisha kwenye maritari, sisi wanyamunyamu unapiga piga tu mambo ya uongo, maushuhuda ya uongo. Mimi nilikuwa sana ye. Mimi nilikuwa mvuta bangi vya bongo bongo tu. Unataka uonekane nini bwana? Eh? Mimi nilifanya mambo sana ya usharati vyenye havihusu kanisa, ndio kuna unasema sema hivi. Mimi hivi naonaka ni bangi. Mimi kwa upande wangu hivi naonaka ni bangi. Wandugu zangu, tuweze kuiga mivalio ya wandugu zetu Waislamu. Wandugu zetu Waislamu wanavaa vizuri sana kabisa.
Lakini sisi Wakristo ni uongo uongo. Na ndio maana mimi napenda Baba Makazi. Baba Makazi huyu ni mtu mzuri, tena nimesema hilo tena, ni mtu mzuri sana baba huyu. Si kwamba ataamua makanisa yote ifungwe hapo, tutalaumu serikali ya Tanzania bure. Kwa sababu vitu vyenye tuko tunafanya ni vitu vya ujinga ujinga tu. Na kuna siku moja Baba Makazi hawezi kufunga makanisa yote. Ndio tutaangalia kama tutaenda wapi sisi wa Kristo. Kama ataacha Waislamu sawa tu. Aache hata na wandugu zetu wa Marikia. Naona hawa ndugu zetu wa Marikia Mungu yupo. Kuna siku moja serikali itaonea huruma. Maelu itafungua siku moja. Itafunguliwa tu kwa vyovyote. Naomba siku moja kabisa Baba Makazi anapoona hili alitendeke hapa kambini vizuri, hawezi kufunga kwa sababu tuko tunuana sana masumu. Unaanza kumpa mchungaji mwenzako sumu. Na huko unajitapa huko Mkristo, ulizaliwa nyumba ya Ukristo, kumbe ni uongo, unafiki. Wewe kama umezaliwa katika nyumba ya Ukristo, kwa nini uende umtafutie mwenzako madawa, kumtafutia sumu? Toka tu, madaraka yako imekwisha. Tu tunaacha tu, yani tu tunafata kama vile mwezi jinsi unavyoachia mwezi mwingine, lakini mwezi ni mmoja. Tunakuwa tunahesabu hivi, tuko mwezi wa kwanza. Huu mwezi wa kwanza madaraka yake hivi nataka iishe, tuingie mwezi wa pili. Na mwezi wa pili na madaraka itaisha, tunaingia mwezi wa tatu. Ndio gisi na sisi watu gisi tunatakiwa. Sio wewe kome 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 Wandugu zangu, tuige watu wengine. Pale Rugufu kulikuwa t-shirt ambazo zilikuwa zinaandikwa jifunze kutoka kwangu. Lakini wachungaji wengi ni wakali sana. Utamkuta barabara ni mstaarabu, utamkuta mkanisa yuko mstaarabu, lakini anavyofokea mke wake pale nyumbani mchungaji, mpaka mke kusikia hata aibu. Hamsikiake aibu sana nyinyi wachungaji kufokea bibi zenu. Bibi anakuuliza hivi, unaanza kumrandaranda, kumjibu vya ovyo ovyo, na ni Mkristo. Ha? Baba, tuachane na hili la kuweka wamama tabani sana kuparsele. Tunaweka wamama tabani sana. Tunanyanyasa wakina mama sana, tunawanyanyasa sana wachungaji. Sitasema kwanza upande wa wamama, tunanyanyasa sana. Na kama hujuaki kujibu, kaa kimya kuliko ya kujibu ovyo ovyo. Watu wengine wako hivi wanajibu ovyo ovyo tu. Unapoulizwa jingo, unatoka Makere, wewe ndio ulikuwa unanituma. Niko tofauti sana na vyenye uliniuliza ndugu yangu. Tofauti. Na tunapoona macho ya watu ndio tunasema majibu ya ovyo ovyo, majibu ya kunya. Kama unaonaka hali zako haziko yake sawa, huku kama vile uko toke, basi acha kujibu bwana. Acha kujibu. Tujifunze kujibu vizuri. Unapoulizwa jibu vile gisi mtu anavyo kukuuliza. Mambo ya kudanganyana, sisi wa Kristo tunadanganyana, tunadanganyana, mwikambi tunadanganyana. Bwana, utakuta gisi mambo gisi tunavyofanya hapa kambini, utakuta labda wewe ndio unabeba wakimbizi wenzako ndani ya kambi. Hivi sensa inataka kufanyiwa, hivi sensa inataka ya bongo bongo tu, wewe Mkristo unaenda unadanganyana. Tuachana hili, tutafungwa sana hapa Tanzania, tutafungwa sana. Tuache maamuzi ya serikali, gisi serikali gisi itakavyotumia. Na mimi napenda sana hii serikali ya jamhuri. Tena ni sifu sana, naipenda sana mno. Wakati tunapokwenda Makere, haona kibali Makere Mvugwe, eh? Wewe si mtoto wa nchi hii. Ukienda kukutwa na majambazi huko utasema nini? Sasa serikali inakwambia ni kuhamasisha, kwenda Makere uende na kibali. Ah, mimi nitaenda tu. Utakutana na majambazi huko watakuwa buriburi tu na unakufa zero tu. Tunafuata matakwa ya serikali ya Tanzania, sisi wakimbizi tufate. Serikali hii ya Mama Samia iko sawa sana kwa sababu inakuja kila wakati kuja kutuhamasisha sisi wakimbizi hapa ndani ya kambi. Lakini hatutaki kusikia. Siku huko sana naitaka sana serikali ya Tanzania ya jamhuri, na sio mimi tu. Wakimbizi wengi wako hivyo sana, wanipenda sana hii serikali. Kwani inatuhamasisha mara kwa mara sana kila wakati. Asanteni sisi Wakristo waongo, Wakristo wa kuvaa manguo ya aibu. Mke wa mchungaji Wewe mama wa kanisa, mkurugenzi wa kanisa, stafu yote ya bodi, mnavavaa vitu ya ovyo ovyo, tunakujibujibu ovyo ovyo. Naonaka hapa kambini kuna wabibi wengine wa wachungaji, unapomuuliza utakuta vyenyiko na kujibu mpaka wewe mwenyewe akili zote zimekuishia tu. Tunajifunza kuitika vizuri. Asante na Mungu atubariki kwa machache haya. Mungu atubariki sana, Mungu atubariki sana. Asante sana. Ni mimi Dingo huyo, asante sana.